Wangapi wanataka kukubaliwa na Mungu? Mimi mwenyewe natamani kukubaliwa na Mungu. Natamani kukumbukwa na Mungu. Ule wimbo nasema, unapowapitia wengine kuwabariki, na mimi usifanyeje? Usinipite. Unapowadhuru wengine, na mimi usifanyeje? Usinipite. Unakumbuka ile tenzi? Ilikuwa ina maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Unaonaje kama treni inapita au gari inapita au treni inapita kwenye njia yake? Maana treni ndio inapitaga kwenye njia yake eneo hilo hilo kila siku. Hazinapita kwenye njia yake, lazima kuwe na kituo maalum. Kwa kama huko kwenye kituo, maana yake ni rahisi kuachwa. Kwa wakati wengine wanabarikiwa ambao wako kwenye vituo, ambao waligundua siri ya kukaa kwenye kituo ambapo Yesu atakapopita lazima simame kwenye kituo, na wale walioko kwenye kituo ndio wanapata stahiki na nafasi ya kuingia kwenye usafiri wake. Kwa ukiingia kikaa mahali pale ukamsubiri Bwana kwa kupitia sadaka zako, unashangaa siku ya siku Mungu anakutokea kabisa. Ulikuwa unatembea kwa mguu, utaanza kuendesha gari. Ulikuwa umepanga, wewe unaanza kuingia kwenye nyumba yako. Ulikuwa una nyumba yako, unaanza na kupangisha. Hii ndiyo kanuni ya Mungu mwenyewe, Mungu anayebariki. Pointi ya tatu, unapotoa kuna kitu kinatokea. Mungu anaondoa umaskini. Mwambie mwenzako, kila unapotoa Mungu anaondoa umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kila hatua unapokuwa unatoa, Mungu anaondoa nini? Mungu akitaka kumbariki mtu huwa anacheza na ufahamu. Hujanielewa vizuri? Mungu akitaka kumbariki mtu, kabla mtu hajafunguliwa ufahamu hawezi kubarikiwa. Na shetani akitaka kumfanya mtu awe maskini, anacheza pia na ufahamu, anamfunga ufahamu. Haleluya. Naomba nirudie hapo. Mungu akitaka kumbariki mtu, naomba msilisahau hili, anacheza na ufahamu, anamfungua mtu ufahamu. Unaposikia Biblia inasema madirisha ya mbinguni yakafunguliwa, madirisha ya mafanikio yakafunguliwa, maana yake yale madirisha ni ufahamu wa akilini, ule ufahamu unaanza kubadilika. Na shetani akitaka kumaliza mtu, akamfunga mtu afe maskini, anacheza na ufahamu, anafunga ufahamu, ana lock. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa swali, utajuaje kama umefunguliwa ufahamu? Maana unaweza kunajipiga piga kwenye kifua namna hii. Vipo vigezo vinavyokuonyesha kwamba umefunguliwa kwenye ufahamu. Mtu aliyefunguliwa ufahamu akisikia habari za kutoa, moyo wake unachangamka. Sitaki kuwatazama huko, maana nikiwatazama utaona mchungaji, mbona kutoa? Mtu ambaye ufahamu wake umeshafunguliwa, utagunduaje kama ufahamu wako umefunguliwa? Kila unaposikia tendo la utoaji, moyo wako unaburudika, unachangamka. Kila unapoona umetoa, hata wenza wewe huna, unatamani utafute kama ni saa uvue saa, kwamba mbona kama nina saa halafu hii ningeinadi kweli, ningeweza kutoa sadaka nzuri sana. Unatafuta namna, unafungua saa yako, sema jamani, naomba tunadi na saa hii, kwa sababu moyo wako unachangamka, halafu unafurahi, kwa nini baraka hizi zinipite? Kwa nini nisitoe? Ukiona mtu wa namna hiyo, jua ufahamu wake umeshafunguliwa. Pointi nyingine, utajuaje kama ufahamu wako umefunguliwa ili ubarikiwe? Utagundua kwa dalili nyingine. Ukipewa kazi ya kufanya, wewe sio mtu wa manunguniko, manake moyo wako haujajaa manunguniko. Mtu yeyote aliyejaa manunguniko ndani ya moyo wake, ufahamu wake bado umefungwa, kwa sababu manunguniko unayoyaonyesha au unayoyaonyesha kwa bosi wako ni fursa kwa mtu mwingine. Yaani kama wewe ni mwanamke kila siku unanungunika kwa mume wako, na yeye kama ni si bora tuachane. Yaani mwenzako kwa mwenzako ni fursa. Umeelewa vizuri? Haturuhusu watu wa kanisani waachane. Umeelewa vizuri? Na kuachana ni dhambi. Lakini nataka kuonyesha ya kwamba wale watu wa duniani, yaani unapokuwa umediriki kuzira na kutoonyesha upendo kwa mwenzi wako ni fursa kwa mtu mwingine. Mwambie toa smile kwa mwenzako. Unapotoa tabasamu, maana yake umetoa kitu kikubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Utagunduaje kama wewe umeshafunguliwa ufahamu? Wakati wengine wanazira, lakini wewe huziri, unafanya kama ambavyo unapaswa ufanye. Kwa ukimwona mtu ana shida ya kuzirazira hovyo hovyo, ujue huyo mtu bado amefungwa ufahamu. Ukiona fursa unachangamkia haraka fursa. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiona fursa unachangamkia haraka fursa. Shike mkono mwenzako, jifunze kuchangamkia haraka fursa. Nimesikia wanatangaza kazi mahala fulani, nitaandika barua kesho. Ukianza kuwa na mawazo ya namna hiyo, wewe bado hujafunguliwa ufahamu. Mtu aliyefunguliwa ufahamu akisikia kuna fursa za ajira, saa hiyo hiyo anaahirisha kitu chochote alichokuwa anakifanya, maana anaangalia kipi chenye nguvu na cha maana sana. Maana miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa ujue kanuni ya mafanikio, inatakiwa uoutline, maana yake uanze ku outline vile vitu. Unaanza kuandika vile vitu ambavyo unapaswa uvifanye ndani ya siku au ndani ya muda fulani. Sasa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kile ambacho kinatakiwa kiwe cha kwanza lazima kiandikie namba 1. Kwa kabla hujaandika katika namna ya 1 2 3, unaandika bila kuweka namba, halafu unaangalia kitu gani cha kwanza cha kufanya katika hivi nilivyoviweka kama viko 10. Sasa kile cha kwanza unakiweka namba 1, kile cha pili unakiweka namba 2, kile cha tatu unakiweka namba 3. Kwa sababu unaweza ukaweka namba 1 kitu ambacho kilipaswa kiwe cha 10 kufanyika. Kwa kufanya hivyo fursa ikakupita. Lakini unapokuwa umeweka namba 1, maana yake juu ya kile kitu kinachopaswa kufanyika, automatically wewe unaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tunakiita pua. Wote mnafahamu neno linaloitwa pua. Pua sio pua, neno la Kiingereza. Pua sio pua hii hapa. Pua ile ya Kiingereza. Unafahamu pua? Watu wanafahamu pua. Umaskini. Neno ile pua ukiangalia P, sijui hata waliokuwa wanaandika lile jina waliotengeneza nao walikuwa kama vile wanaendana na tafsiri yake, mimi ambavyo mimi nalitafsiri. Pua, ile neno P inawakilisha pass. Emsema pass. Alafu lile neno O, herufi ya kwanza O, ile herufi ya kwanza nimekwambia ni P ambayo ni pass. Ile herufi O ya kwanza ni over. Si unanielewa vizuri hapo? Unanielewa vizuri hapo? Wangapi wananipata vizuri? Ile O ya pili ni opportunity. Unanipata vizuri hapo? Halafu O ile R ni repeatedly. Sasa viunganishi. Viunganishi. Viunganishi utapata sawa sawa na pass over opportunity repeatedly. Sasa Kiswahili chake sikiliza sasa. Pass ni kupita. Over ni juu. Maana kama kingepita eneo lako ungekidaka haraka. Sasa kwa kuwa ni umaskini na shetani akutengenezea umaskini, kile kitu hakiji kikapita mbele yako, maana unaweza kukichukua haraka, kinapita juu ambapo huwezi kukifikia. Ndio maana neno ile herufi over. O, over. Sasa opportunity ni fursa. Kwa kila ile repeatedly, maana mara kwa mara, fursa ilipokuja kuolewa ikakupita juu. Fursa ilipokuja ya kupita ya kuoa ikakupita juu. Yaani nikapenda kale kadada, yaani ningejua ningejipanga vizuri ningekuwa nishakachukua, mwenzako ameshachukua. Umeelewa vizuri hapo? Katulivu kanampenda Yesu sana. Pass over opportunity repeatedly. Wakati tunang'ang'aa macho, tunafunga harusi, ana melemeta. Oh! Hata mchungaji ambaye hajui kigelegele anapiga kigelegele. Lakini kuna mwingine moyo wake unafukuta kweli. Mimi mjinga yaani kabisa. Mimi anaenda mpaka kwenye hivi kweli una akili wewe? Yaani huna akili kabisa. Yaani kabindi kazuri hivi afu taratibu kanampenda Yesu vile, alafu wewe mjinga kweli. Pass over opportunity repeatedly. Kila fursa inapokuja inampita juu.